Zaidi ya mabilioni ya miaka iliyopita, jamii ya viumbe wasiokufa walitumia chanzo kimojawapo cha nguvu zenye uwezo mkubwa mno, nguvu ya zumarudi ya matakwa ya ndani, willpower. Kwa kutumia nguvu hiyo, walinzi wa ulimwengu, Guardians, waliunda Green Lantern Corps, kundi lenye kusudi moja tu, kulinda ulimwengu mzima. Tishio lao kubwa zaidi lilikuja kwa umbo la kiumbe anaitwa Parallax na ni mwanachama mwenye nguvu zaidi wa Corps aitwaye Abin Sur, aliyefaulu kumfunga kwenye sayari ya Ryut. Baada ya muda, timu ya viumbe kutoka sayari nyingine ilianguka kwa bahati mbaya kwenye sayari ya Ryut, ambapo waligundua kifungo cha Parallax. Ghafla ardhi ikapasuka na wafanyakazi wakaanguka hadi sehemu alikokuwa amefungwa Parallax. Parallax kisha alitumia hofu yao kuwaibia nguvu za maisha, hali iliyomfanya awe na nguvu za kutosha kujinasua na kutoroka. Wakati huo hapa duniani, kijana mdogo aitwaye Hal Jordan alikuta wazazi wake wakibishana usiku, lakini wakapatana haraka. Baba yake Martin alimfuata chumbani na kumweleza jinsi mama yake huwa na wasiwasi kabla ya majaribio ya ndege kwa kuwa yeye ni rubani wa majaribio kitaalam. Hal alipouliza kama huwa anaogopa, Martin alimwambia kuwa kazi yake ni kutokuwa na uoga. Kisha akamshauri Hal alale usingizi. Asubuhi iliyofuata, Hal alikimbia kwa furaha kutoka nyumbani bila hata kula kifungua kinywa. Kwa muda mfupi alikimbiza basi la shule kana kwamba analifuatilia. Lakini hafla akabadili njia na kuelekea mahali ambapo baba yake hufanyia kazi. Alimkuta Martin akijiandaa kwa jaribio lingine la ndege, huku Carl Ferris, mshirika wake wa kazi, akijitolea kumpeleka Hal ofisini kwake. Kabla hawajaondoka, Martin alimrushia Hal koti lake na kumwambia lihifadhi hadi atakaporudi. Katika ofisi ya Carl, Hal alikutana na Carol, binti wa Carl, pamoja na Hector Hammond, mtoto wa Seneta Hammond, na wote wakaelekea kwenye uwanja wa kurukia ndege kutazama ndege ikiruka. Watoto walifika kwenye uwanja wa kurukia ndege, lakini Hal akakimbilia mbele ya umati ili apate muonekano mzuri zaidi wa baba yake. Ndege iliruka, lakini muda mfupi baada ya kupaa, injini yake ililipuka. Jambo hilo liliwafanya watu wengi wapate hofu, huku ndege ikikosa mwelekeo na kugonga mnara wa udhibiti. Watu kadhaa wakaanza kukimbia huku na kule, na Martin akajaribu kuishusha ndege yake kwa usalama. Hal kwa upande wake alikimbilia kwenye ndege hiyo, huku Martin akifanikiwa kuileta ardhini. Alitabasamu alipoona dirisha likifunguliwa na Martin akatokeza salama. Hal aliendelea kukimbilia ndege hiyo, lakini hafla mlipuko mkali ulimrusha mbali. Hakuweza kufanya chochote kumwokoa baba yake na alibaki ameduaa akitazama wahudumu wa dharura wakikimbilia eneo la tukio. Sasa katika wakati wa sasa, mjumbe mashuhuri wa Corps Abin Sur akiwa anaiendesha ndege yake ya angani alipokea wito wa hologram kutoka kwa rafiki na mshirika wake Sinestro. Alimpa taarifa Sinestro kuhusu alipo na akajaribu kumpa ujumbe kwa Fentara, lakini akagundua kuwa tayari amekufa. Alielezwa pia kuwa sayari nzima imeharibiwa na essence ya manjano. Ghafla pete ya Abin Sur ikamtahadharisha na akasikia sauti ya ajabu ikimuita kwa jina lake. Nguvu kali ikatokea bila onyo na kuvunja sehemu ya mbele ya ndege yake. Abin Sur akagundua kuwa Parallax amekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Parallax alimjeruhi vibaya sana Abin Sur kabla hajafanikiwa kuingia kwenye kifaa cha kutorokea. Akiwa safari kuelekea kwenye sayari yenye viumbe hai, alimjulisha Guardians kuhusu majeraha yake na tishio alilokumbana nalo. Wakati huo huo hapa duniani, Hal aliamka akiwa amechelewa kwenda kazini. Alikimbia kuvaa nguo na kisha kuingia kwenye gari lake, na akiwa njiani kwa mwendo kasi, alijaribu kufunga zawadi ya siku ya kuzaliwa ya mchanga wake. Hilo lilikaribia kusababisha ajali, lakini Hal aliweza kurejesha usukani. Katika kampuni ya Ferris Aircraft, Carl alianzisha ndege mpya inaitwa Saber, inayodaiwa kuwa na uwezo wote wa kuruka na kupambana sawa na rubani wa kibinadamu, lakini bila makosa ya kibinadamu. Seneta Hammond pia alikuwepo na aliwajulisha wawekezaji kuwa kutakuwa na jaribio la mazoezi dhidi ya marubani wawili bora zaidi wa kampuni hiyo. Hatimaye Hal aliwasili na akaingia kubadilisha nguo, lakini akamkutana na Carol aliyemkaripia kwa kutokuwa na makini. Alimweleza jinsi alivyoshinda kuishinda ndege ya Saber kwenye mazoezi ya mapambano. Carol alimhimiza Hal kuchukulia jaribio hilo kwa uzito kwa kuwa matokeo yake ni muhimu. Hal kisha akamhakikishia kuwa atathibitisha kwa nini yeye ni bora na kwamba watawashinda Sabers. Baadaye Hal na Carol walianza jaribio la mazoezi huku wawekezaji wakilitazama kutoka kwenye chumba cha udhibiti.
Tom Kalmaku aliongoza timu ya wahandisi na wote walifuatilia jinsi Hal na Carol walivyojaribu kuepukana na Sabers. Wakati Hal alipokuwa anavaza mbinu, aliamua kumtumia Carol kama mtego wa kuwapotosha maadui. Sabers kisha walimshambulia Carol na kwa haraka wakamfuata Hal. Hal alipogundua hana chaguo lingine, aliamua kuvunja sheria za mazoezi kwa kupaa zaidi ya futi 52,000. Sabers zilipatwa na hitilafu na zikaacha kumfuatilia, jambo lililompa nafasi ya kuwashambulia na kuwashinda.
Kwa bahati mbaya, ndege ya Hal pia ilipata hitilafu na alijaribu kuirekebisha wakati ilipokuwa ikianguka kwa kasi kuelekea ardhini. Akiwa anapambana kurejesha udhibiti, Hal alikumbuka tukio la kusikitisha lililomnyang'anya baba yake maisha na akaanza kupata hofu. Tom alijaribu kumshawishi Hal achukue tena udhibiti, lakini hakuweza. Hivyo akamwonya Hal kuwa alikuwa karibu hatari na ardhi. Hatimaye Hal alirejea katika hali ya kawaida na akaruka kutoka kwenye ndege huku akijaribu kupata pumzi. Katika ofisi ya Cole, Bob alimkejeli Hal kuhusu matendo yake, huku Carol akiendelea kumkaripia. Hal alieleza kuwa amewafanyia wote hilo kama msaada kwa kuwa amewaonyesha kile ambacho ndege za Saber zinaweza na haziwezi kufanya. Cole alitambua kuwa atalazimika kuwafuta kazi baadhi ya wafanyakazi kwa sababu ya kosa la Hal na alijaribu kumfukuza kazi, lakini Carol alikataa na akatumia mamlaka yake kama makamu wa rais kumsimamisha kazi Hal na kuanzisha uchunguzi dhidi yake. Bob kisha akamtishia Hal kwa kumwambia ajiandae kwa lolote, kisha akatoka kwa hasira. Carol alijaribu kufahamu kilichotokea wakati Hal alikuwa anaanguka, lakini Hal alikataa kufichua kuwa mshtuki wa kihisia ndio ulimzuia. Alidai kuwa vifaa vya udhibiti vilikwama na akalalamikia jinsi Carol alivyopoteza ari ya urubani kwa kuwa sasa yuko kwenye maisha ya uongozi wa kampuni. Wakati huo huo, kifaa cha kutorokea cha Abin Sur kilianguka ufukweni mahali potevu duniani. Akiwa hana muda mwingi uliosalia, aliamuru pete yake ikajikuwa angalifu na mara nguvu ya kijani ikatoka ndani ya pete hiyo na kupaa angani. Wakati hayo yakitokea, Hal aliwasili kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mpwa wake, ambako alimkuta mama yake na ndugu zake wakiangalia taarifa ya habari kuhusu ajali ya Hal. Hali hiyo ilisababisha mabishano kati ya Hal na kaka yake Jack kuhusu usalama wake. Jack aliondoka kwa hasira na Hal akamuuliza Jim yuko wapi mtoto wake Jason. Jim alimweleza kuwa Jason yuko gorofani na hakuja chini kwa sababu alikuwa na wasiwasi. Hal akaelekea gorofani kumwangalia Jason na Jason akamkumbatia kwa nguvu. Hal alipokuwa anajaribu kumfariji Jason, nguvu ya kijani kutoka kwa pete ya Abin Sur iliingia ghafla chumbani humo na kumwingia Hal. Hal alishtuka kwa muda, lakini akapuuza hisia hiyo na akampa mpwa wake zawadi ya siku ya kuzaliwa. Jason kisha akafurahi na hatimaye akajiunga na marafiki zake kwenye sherehe. Baadaye Hal alipokuwa anakwenda gari lake, nguvu ya kijani ilijikusanya na kuunda ngao ya nguvu kuzunguka mwili wake na ikamhamishia kwenye eneo la ajali ya Abin Sur. Hal alishtushwa na alichoona na akakimbilia kumwokoa Abin Sur alipotambua kuwa ni mgeni kutoka angani. Akamvuta kutoka kwenye chombo chake cha angani na akajaribu kumsaidia kutokana na majeraha yake. Abin Sur alihangaika kuongea na alimwagiza Hal aichukue pete na aiweke juu ya taa ya kijani iliyokuwa ndani ya chombo hicho. Hal hakuelewa maana yaliyosema, lakini Abin Sur akapumua kwa mara ya mwisho na akafariki dunia. Bila kujua la kufanya, Hal alimpigia simu Tom ambaye mara moja alikimbilia eneo la ajali. Tom alipofika, aliona chombo cha wageni na alitaka kukichunguza, lakini Hal alimkumbusha kuwa hawawezi kubaki hapo muda mrefu. Akamwonyesha Tom pete aliyokabidhiwa na Abin Sur, na mara nguvu ya kijani ikatoka kwenye taa wakati pete ilipoigusa. Wakati hayo yakitokea, sayari ya Oa, Sinestro aliwajulisha walinzi kuhusu kifo cha Abin Sur na pia akataja uharibifu wa sayari mbili uliofanywa na kiumbe hatariki anayeitwa Parallax. Alijaribu kuwashawishi walinzi wamruhusu aende kupambana na Parallax kabla hajasababisha madhara makubwa, lakini walikataa wakisema kuwa wanatambua tishio hilo na wako katika hatua ya kulichambua. Sinestro kisha aliwauliza walinzi kama wanaomwogopa adui wanaowakabili. Akaahidi kuthibitisha kuwa Green Lantern Corps bado ina nguvu kama ilivyokuwa siku zote na akaomba kupewa baadhi ya wanachama wenye nguvu zaidi ili aende nao vitani dhidi ya Parallax. Safari hii walinzi walikubali na wakampa Sinestro ruhusa ya kuanza misheni hiyo. Wakati huo huo, hapa duniani mlango wa Hector ulilia na alipofungua walikuta maajenti wawili. Maajenti hao walimwagiza aende nao na wakamsafirisha kwenda eneo la siri. Katika eneo hilo lisilojulikana, mmoja wa maajenti alitumia skana ya jicho, retinal scan, kufungua mlango na kumruhusu Hector kuingia.
Akiwa ndani ya jengo hilo, Hector alikutana na Dr. Wala ambaye alimwomba radhi kwa usumbufu na akamsindikiza hadi kwenye maabara ya hali ya juu ya kisasa. Hector alishangazwa na alichokiona, lakini akazidi kushangazwa alipomwona mwili wa Abin Sur juu ya meza. Wala alimwomba Hector afanye uchunguzi wa awali wa mwili wa mgeni huyo, na Hector akamweleza kwa nini yeye ndiyo aliyechaguliwa kwa kazi hiyo. Kwa bahati mbaya kwake, hakuruhusiwa kupewa maelezo yoyote kuhusu hilo.
Hata hivyo, Hector anafurahia kuwa peke yake akiwa karibu na mwili wa Abin Sur. Mara moja anaanza uchunguzi wa maiti na kuandika maelezo ya majeraha ambayo Abin Sur alipata kabla hajafa. Wakati huo huo, Hal anawasili katika nyumba yake na kuweka taa mezani. Anaivaa pete na kujaribu kuiwasha, lakini anaposhindwa, anakumbuka kuwa Abin Sur alimwagiza aseme kiapo akiwa amevaa pete hiyo. Hal anaketi na kutafakari ni nini hasa kiapo hicho, huku hasira zikimzidi kwa sababu hakuna kitu kinachofanya kazi. Hal akimlalamikia taa hiyo kwa sauti. Kwa bahati mbaya, pete inagusa taa hiyo na miale ya nguvu inamsukuma hadi kwenye sofa. Rangi ya macho yake inaanza kubadilika anapoiangalia taa inayong'aa na anasema kiapo hicho. Mara tu baada ya kusema kiapo cha Green Lantern, Hal anasikia hodi mlangoni. Anapofungua, anamkuta Carol ambaye anataka kuingia na kuzungumza. Hal anakataa kwa sababu ya kile anachokifanya na kupendekeza watoke wakazungumzie mambo yao huku wakinywa vinywaji. Kurudi kwenye maabara ya siri, Hector anaendelea na uchunguzi wa maiti. Vipande vya nishati ya manjano ya Parallax vinamchoma kidole na kuingia kwenye mfumo wake wa damu. Uchunguzi ukikamilika, Hector anakabidhi ripoti ya uchambuzi wake kwa Wala na kusisitiza jinsi fiziolojia ya kibinadamu ya Abin Sur ilivyo ya ajabu. Anajiuliza watu watachukuliaje taarifa za kiumbe wa angani kuonekana, lakini Wala anamweleza kuwa watu wa ngazi za juu hawataki mtu yoyote ajue kuhusu hilo. Anamwagiza ahifadhi siri hiyo na Hector anakubali. Kwa upande mwingine, Hal na Carol wanaenda baa kupata vinywaji. Hal ghafla anaomba msamaha. Wanakumbuka mambo ya zamani na Hal anasikia wimbo unaomletea kumbukumbu. Carol anakataa kucheza naye, lakini hatimaye anakubali. Wanapokuwa wakicheza, Carol anamwambia Hal kuwa anaogopa kumruhusu mkaribie zaidi. Anakiri kuwa alitumia siku nzima kumwazia Hal na kumuuliza nini kilitokea wakati wa jaribio. Kwa mshangao wake, Hal anamshukuru kwa kucheza naye, kisha anatoka baa. Anapofika kwenye gari lake, anajaribu kuchukua funguo alizoziangusha, ndipo Bob na baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wenzake wanamjia. Wanamshambulia kulipiza kisasi kwa kuwa alipoteza ajira zao kwa uamuzi wake wa kukurupuka. Hal anajaribu kupigana nao, lakini hana nguvu za kutosha kuwakabili wanaume watatu. Wanaondoka na Hal anapojaribu kuwaita warudi ili waendelee kupigana, anatumia kwa bahati mbaya nguvu ya pete kuunda ngumi kubwa ya nishati inayowatupa kila mmoja mbali kwa mwelekeo tofauti. Nguvu ya ajabu inamzunguka tena na anajaribu kuvua pete hiyo. Hata hivyo haitoki na nguvu hiyo inamchukua kutoka ardhini hadi kwenye tundu la anga. Hal anaona sayari ya Oa upande mwingine wa tundu hilo. Wakati huo huo, Hector anashindwa kulala na anaenda kujipiga mswaki bafuni. Katika sayari ya Oa, mashine ya ajabu inachanganua mwili wa Hal na kumfanya ahisi maumivu makali. Baadaye anazinduka na kujikuta amevaa sare ya Green Lantern Corps. Baada ya kujitazama kwenye kioo na kujivutia, Tomari Ara anajitambulisha kama Green Lantern anayelinda sekta ya 281. Hal anashangazwa kugundua kuwa Tomari Ara anajua mengi kuhusu sekta hiyo. Kisha anaambiwa kuwa mchakato wa kuingizwa rasmi unawasha kazi za juu zaidi ya pete yake ambazo zinajumuisha hazina kubwa ya maarifa. Tomari Ray anaeleza kuwa jamii ya binadamu ni nchanga kulingana na zingine na Hal ndiye mtuana wa kwanza kuwa Green Lantern. Anamkaribisha Hal kwenye Oa na kumwonyesha ngome ya Guardians. Tomari Ray anaruka hewani na Hal anajaribu kumfuata lakini anaanguka. Hivi sasa anajifunza kuruka na kumfuata mwongoza wake ambaye anamweleza kuhusu betri kuu linalochaji taa zao. Wanawasili kwenye uwanja wa wazi na kuwaona wanachama wa Corps kutoka sekta zote 360. Wanachama wanawatazama lakini wanarudisha macho yao kwa Sinestro anayewasili kuwahutubia. Sinestro anawaeleza wanachama wa Corps kuhusu kifo cha Abin Sur na kuambia kuhusu tishio walionalo mbele yao. Anazungumza kuhusu dhamira yao dhidi ya Parallax na kuwahamasisha wote waendelee kuwa na nguvu. Mara tu baada ya mkutano, Tomari Ray anaeleza jinsi pete inavyofanya kazi na kumwambia Hal kuwa mapenzi yake yanabadili mawazo kuwa uhalisia. Mipaka ya pete ni kiwango cha ubunifu anayetumia na Hal anajaribu kuunda umbo laini. Muundo wake hauonekani laini kama wa Tomari Ara. Mara tu hapo, Kilowog anawasili kwa hafla. Hal anashangazwa na uwepo wake na anatambua kuwa Kilowog atakuwa mwalimu wake wa mafunzo ya mapigano. Mashauri yake ya kwanza kwa Hal ni kuto kuruhusu ulinzi wake kushuka. Anamkaribisha Hal kwenye kile anachosema kuwa ni siku mbaya zaidi ya maisha yake, na wanaanza mafunzo ya mapigano bila kupoteza muda. Kilowog anamwangusha Hal chini na kumrushia miamba mizito. Hili linamlazimu Hal kuunda shioo, lakini mwalimu wake havutiwi. Anaanza kurusha diski zinazoharibu muundo wake kwa urahisi na kumrusha mbali. Kisha wanahamia kwenye somo linalofuata ambapo Kilowog anatumia pete yake kuunda jua dogo karibu na Hal. Mvuto wa vuto kutoka kwenye jua hilo karibu ulimvuta Hal, lakini anajifunga ardhini. Kilowog anaeleza kuwa vitu vikubwa vinavutwa kwa kasi zaidi na nguvu hiyo. Anajitolea kumsaidia Hal kusimama, lakini ghafla anampiga ngumi usoni akisema kuwa maadui zake hawatacheza kwa haki. Hal anachukulia kauli hiyo kwa uzito na kuitumia dhidi ya mwalimu wake.
Hatimaye Hal anamwangusha chini. Sinestro anawasili katika eneo la mafunzo na aonyeshi kuridhishwa na kwamba pete ilimchagua mwanadamu. Anamweleza Kilowog kwamba yeye ndiye atakayechukua jukumu la mafunzo hayo na anamuonya Hal kuwa hatavumilia udhaifu. Pia anamuuliza Hal kama anaogopa na anajiandaa kupigana naye. Hal anaunda upanga kwa kutumia pete na kuanza kupigana, lakini anazidiwa kirahisi na hana uwezo wa kumlinganisha Sinestro. Sinestro ananusa hofu ya Hal na kusema kwamba hofu hiyo inamdhoofisha pamoja na miundo yake. Sinestro anamzidi kabisa Hal wakati wa pambano hilo na kumtusi kuwa ni aibu kwa pete ya Abin Sur kabla ya kuruka na kuondoka. Kilowog na Tomari Ray wanaporudi, Hal anaamua kuacha kuwa mshiriki wa kikosi. Tomari Ray anamkumbusha kuwa pete haifanyi makosa na kwamba kumchagua ina lazima kuna sababu ambayo bado Hal hajaiona. Hata hivyo, Hal tayari ameamua na hana nia ya kubadili uamuzi wake. Anaporudi duniani, anajaribu kutupa pete hiyo, lakini anabadilisha mawazo yake anapoona koti la baba yake. Wakati huo huo, Hector anafundisha wanafunzi shuleni na ghafla anaanza kusikia sauti kichwani mwake. Anajaribu kupuuza, lakini sauti hizo zinakuwa maalum zaidi na anatambua kuwa anaweza kusikia mawazo ya mmoja wa wanafunzi wake. Mwanafunzi huyo anafikiria kuwa Hector ni wa kuchosha na anamuita kiumbe wa ajabu. Hector ghafla anapata uwezo wa akili kuhamisha vitu, kumrusha mwanafunzi huyo kutoka kwenye kiti hadi chini. Anafukuza darasa na kukimbia nje, wakati wanafunzi wengine wanakusanyika kumsaidia mwenzao aliyeanguka. Hector anarudi haraka maabara yake na kufanya vipimo vya damu yake. Anaona kuwa fiziolojia yake inabadilika katika ngazi ya seli. Kisha anapokea ujumbe mfupi kutoka kwa baba yake, Hammond, akimuita ofisini. Ofisini, Hammond anampokea Hector, lakini Hector haonyeshi furaha kumuona. Hammond anamwonyesha diski kuu, hard drive yenye uchambuzi na uchunguzi wa maiti ya Abin Sur. Baada ya kuona hayo, Hector anatambua kuwa sababu pekee iliyomfanya apewe jukumu hilo la uchunguzi ni ushawishi wa baba yake na sio uwezo wake kitaaluma. Hector anabishana kwamba kuna wanasayansi waliobobea zaidi kuliko yeye, lakini Hammond anasema ni lazima atumie nafasi anapopata. Hector anazidi kukasirika anaposikia mawazo ya baba yake na kutambua kuwa baba yake anamuona kama mtu anayepoteza maisha yake. Kisha anatoka ofisini kwa Hammond baada ya kupokea simu. Wakati huo huo, katika ukingo wa galaksi ya njia ya maziwa, Sinestro na kikosi chake wanampata Parallax na kujaribu kumfunga tena. Parallax anavunja minyororo kwa urahisi, jambo linalomshangaza Sinestro. Kutokana na jinsi alivyokuwa mwenye nguvu, wajumbe kadhaa wa kikosi wanatupwa mbali na Parallax anatumia fursa hiyo kuvuta hofu zao na kuua maisha yao. Sinestro anafanikiwa kupona na anaripoti matokeo yake kwa walinzi. Anaeleza jinsi Parallax anavyoweza kulazimisha hofu kwa wahasiriwa wake kabla ya kuitumia kama chakula na kunyonya kiini cha uhai wao. Anawaonya walinzi kuwa Parallax yuko njiani kuelekea Oa na ni adui wa kwanza kuthubutu kuwashambulia katika makazi yao. Sinestro kisha anasisitiza kujua zaidi kuhusu adui huyo na hatimaye walinzi wanakubali kuzungumza. Walinzi wanasimulia jinsi walivyotambua kuwa nguvu ya utali pekee haikutosha kuendeleza vita dhidi ya nguvu za giza. Walianza kufikiria kutumia nguvu ya hofu, lakini wakatambua kuwa ni hatari na isiyodhibitika. Wakati huo, mlinzi mmoja alikataa kuachana na wazo hilo na alijaribu kuthibitisha kuwa mwanga wa hofu unaweza kutawaliwa.
Aliingiza mwenyewe katika chumba kilichokatazwa, lakini kwa bahati mbaya alimezwa na nguvu ya hofu na mlinzi huyo akageuka kuwa Parallax. Sinestro sasa anaunganisha vipande vya fumbo hilo, akitambua kuwa Parallax yuko njiani kuelekea Oa kulipiza kiasi kwa walinzi na kuangamiza kikosi. Anashauri warudi katika mpango walioukataa na kutengeneza pete ya manjano itakayowasaidia kupambana na Parallax. Huko duniani, Seneta Hammond anawasili katika hafla iliyoandaliwa na Ferris Aircraft. Hal pia anawasili katika hafla hiyo na anakutana na Hector ambaye hafurahishwi kumuona. Hammond anakutana na wanaume hawa wawili na kumsifu Hal akimpuuzia mwanawe. Hilo linamkera zaidi Hector na Hal anajaribu kupunguza mvuto lakini haufanikiwi. Wanaume hawa watatu wanatengana na Hal anakutana na Caro. Anamsifia kwa gauni lake na kumpongeza kwa kupata mkataba na jeshi la Saberi. Hal anashangaa Caro aliwezaje kufanikisha hilo, na Caro anamweleza kuwa alitumia vitendo vya kiolela vya Hal kama sehemu ya majadiliano. Hivyo Hal bila kujua alimsaidia. Wanaendelea kuzungumza na kucheka kutokana na utani wa Hal, lakini Hector anawatazama mbalimbali akiwa na wivu kwa Hal. Caro anapanda jukwani kuhutubia wageni na kumshukuru sana binti yake Caro kwa kuwasaidia kupata mkataba. Caro anapanda jukwani na kusimama kando yake Carl wakati Hammond anawasifu kwa juhudi zao.
Kisha anainua glasi yake kutoa toast kwa ajili ya siku za usoni na kila mtu anapiga makofi wakijua kuwa maisha yao ya baadaye yapo mikononi salama. Hector anamsogelea Carol wakati anashuka kutoka jukwani na Carol anafurahi kumwona. Anamkumbatia na kumpongeza kwa mafanikio yake. Carol anaomba msamaha akijua kwamba kuishi na Hammond kama baba lazima kulikuwa na ugumu. Hector anasema yuko sawa, lakini ghafla anaanza kuzungumzia mwili wa mgeni kutoka angani aliyouchunguza. Hammond anasikia mazungumzo hayo na kwa haraka anaingilia kati akisema kuwa hiyo ni hadithi ya kubuniwa. Hector anakasirika na anauondoa mkono wa Hammond kwa ukali kabla ya kuondoka. Hammond anaingia kwenye helikopta yake muda mfupi baadaye na anajiandaa kuondoka kwenye tukio hilo. Wakati ndege hiyo inainuka juu, Hector anaona fursa ya kulipiza kisasi. Anatumia nguvu za akili, telekinesis, kutuma bomba la chuma kuruka kuelekea kwenye sehemu ya nyuma ya helikopta kwenye kiendeshi cha mzunguko wa nyuma. Carol anapiga yowe akiomba msaada, huku Hal akiangalia kinachoendelea na kugundua kuwa anapaswa kuwaokoa abiria pamoja na raia waliopo. Helikopta inaanguka na karibu imgonge Carol, lakini Hal anatumia pete yake kuizuia. Kisha anatengeneza gari la kijani kuizunguka helikopta hiyo na kuisogeza kwenye uwanja wa mbio za magari. Wakati huo huo, nembo kubwa ya chuma inaanguka kuelekea kwa Carol, lakini Hal anatuma uwanja wa nguvu kuiokoa. Hatimaye, anasimamisha gari hilo lisitembee tena na kuondoa vipande vya chuma vilivyokuwa juu ya uwanja wa nguvu unaomkinga Carol. Carol anatoka akiwa salama na Carl anamkumbatia. Hal anaruka na kuondoka mara tu anapohakikisha kuwa hakuna mtu mwingine aliye hatarini. Lakini hakujua kwa mwanamke mmoja alikuwa amerekodi tukio lote. Hector anarudi nyumbani kwake na kuingia ndani akitetemeka. Anaanza kuhisi maumivu huku kichwa chake kikianza kuongezeka ukubwa ghafla. Parallax anahisi uhusiano wa Hector naye na Hector anavuruga chumba chake kwa hasira. Baada ya mabadiliko hayo kukamilika, anaketi chini na kuchukua picha ya Carol huku akisikiliza habari za yaliyotokea kwenye hafla hiyo. Baadaye, Hal anamtembelea Carol akiwa amevaa vazi lake la Green Lantern na Carol anamshukuru kwa kumwokoa. Anamsogelea na kwa haraka anatambua yeye ni nani. Anamuuliza kinachoendelea na Hal anamchukua kwa kuruka hadi kwenye mnara wa kudhibiti ndege ambako anafanya mazungumzo. Hal anamwambia kuwa aliacha kwa Green Lantern, lakini Carol anakasirika kwa sababu anaona Hal kila mara hukimbia matatizo yake. Anarudi ofisini kwake na Hal anaruka na kuondoka. Wakati huo huo, Hector anakaa ndani ya gari lililo mbele ya ofisi ya Carol. Anamwona Hal akiruka kuondoka na anashangaa kinachoendelea. Si muda mrefu baadaye, anakwenda hadi maabara yake ambako anaendelea kuchunguza mabadiliko yanayoendelea kwake. Dr. Waller anaingia ofisini na anamuomba Hector aende naye. Anamgusa kimwili, jambo linalomfanya Hector kuona kumbukumbu zake. Dr. Waller anampeleka Hector kwenye maabara ya siri ambako anamuona baba yake Hammond, ambayo anajilaumu kwa mabadiliko ya Hector na anaahidi kumrekebisha. Kwa upande wake, Hector anafurahia mabadiliko yake na anadai hajawahi kujisikia vizuri kama hivyo maishani mwake. Anamkamata Hammond huku akisema hayo, lakini daktari mmoja anampatia dawa ya usingizi kwa haraka ili kumzuia asiweze kujisogeza. Muda mfupi baada ya kuleweshwa, Hector anaamka na kujikuta amefungwa juu ya meza. Hammond anamwambia kuwa wanaenda kufanya vipimo juu yake. Hector anatumia nguvu za akili kumtoa daktari aliyekuwa anajiandaa kufanya vipimo. Anawashambulia pia walinzi waliokuwa ndani kwa kuwafanya wajipige shoti za umeme na kisha anajifungua kutoka katika minyororo aliyofungwa. Anamweka Hammond juu ya meza na kumzuia asiweze kutoroka. Wakati hayo yanatokea, Hal anaingia kwa haraka Na kumkuta Dr. Waller akiwa amebanwa kwenye kioo. Hector anamsababisha aanguke, lakini Hal anamkamata na kumwagia Hector kioo kilichoyeyuka usoni mwake. Hal anajaribu kumwokoa Hammond, lakini Hector anampiga Hal chini kwa kutumia mitungi mikubwa ya chuma. Kisha anatembea kumfuata Hal ambaye anajaribu kusimama na anajilaza pembeni yake. Hector anagusa kichwa cha Hal na kuona kumbukumbu zake, hivyo anagundua utambulisho wake sirini. Ghafla anamtumia Hammond nguvu za akili na kumrusha ndani ya chumba kingine, kisha anawasha tanuri. Kwa hasira, Hal anaweka pete yake kwenye paji la uso wa Hector na anaona sura ya Parallax ambaye anasema ataiharibu dunia na kuitumia nguvu yake kuwashinda walinzi wa galaxy. Hector anatupwa mbali na anapiga kelele ndani ya ugungu kabla ya kutokea. Baadaye kidogo, Hal anarudi nyumbani kwake na kuzungumza na Tom na Carol kuhusu hali yao. Anasema anahisi kama pete ilikosea kumchagua kwa sababu mshirika wa kikosi cha Green Lantern anatakiwa asiwe na uoga, lakini yeye amejaa hofu. Carol anamkumbusha Hal kuwa baba yake alikuwa akihofia pia, lakini alichagua kuwa na ujasiri. Anamwambia kuwa ana uwezo wa kushinda hofu kama baba yake alivyoifanya.
Wakati huo huo, Parallax anawasiliana kisaikolojia na Hector, akimwagiza amwangamize Hal kwa sababu yeye ni tishio. Katika jaribio la kuokoa dunia yake, Hal anaruka kuelekea Oa kuzungumza moja kwa moja na walinzi. Hata hivyo, walinzi hao wameunda pete ya kwanza ya taa ya manjano na Sinestro anaamua kuwa mtumiaji wake wa kwanza. Hal anawasili katika sayari hiyo na kuwaomba walinzi wamsaidie kuokoa sayari yake. Anaeleza jinsi ambavyo hawatapata nafuu kamwe kwa kutumia pete hiyo mpya. Hal pia anawaomba walinzi wasikubali kutawaliwa na hofu ili aweze kuokoa sayari yake. Walinzi wanakubali na Sinestro anamtakia mafanikio mema. Hal anarudi duniani na anamkuta Hector ndani ya hanga. Pia anamkuta Carol akielea hewani na sindano ikining'inia karibu na shingo yake. Kisha Hector anatokeza na kutishia kumdunga sindano hiyo hiyo iliyomuunganisha yeye na Parallax. Hal anamuhimiza Hector asitumie sindano hiyo juu ya Carol na anajitolea kumpa pete yake ya nguvu ikiwa atamwachia Carol. Hector anakubali mkataba huo na anachukua pete. Anahisi nguvu inayompitia lakini anavunja makubaliano na kujaribu kumshambulia Hal. Hata hivyo, shambulizi hilo halimgongi Hal kwa sababu yeye ndiye mmiliki halali wa pete. Shambulizi hilo linapotoshwa na kumgonga Hector likimtupa mbali kwa nguvu. Kitendo hicho kinamfanya Carol aanguke, lakini Hal anamkamata kwa wakati kabla hajagonga sakafu. Wakati huo huo, Parallax hawasili duniani na kuingia ndani ya jengo hilo. Anamkuta Hector ambaye anamuita kushindwa na anamnyonya nafsi yake hadi kifo chake. Kisha Hal anajaribu kuchukua tena pete kutoka kwa Hector, lakini hawezi kwa sababu Parallax anamtishia kuinyonya nafsi yake. Carol anatambua kuwa Hal anahitaji msaada na anatumia makombora ya Sabers ili kumshughulisha Parallax. Kisha anachukua pete na kumtupia Hal na kumwezesha kuruka nao wote nje ya jengo kwa usalama. Hal anatua juu ya paa la jengo na Carol anaogopa kwamba huenda Hal asinusurike katika mapambano yake dhidi ya Parallax. Akitambua kwamba hana chaguo, Hal anaamua kujitoa mhanga kwa ajili ya manufaa ya wengi. Anamkumbatia Carol kabla ya kuruka. Parallax anasababisha vurugu duniani anapowashambulia raia na kunyonya nafsi zao. Hal anawasili katika eneo hilo kupambana na Parallax, lakini anazungukwa. Parallax anahisi hofu ya Hal inakuwa, lakini Hal hakati tamaa. Anakariri kiapo cha Green Lantern na anaruka kupita ndani ya Parallax. Mapambano yao yanahamia nje ya dunia wakati Hal anapita ndani ya ukanda wa miamba ya angani ili kumchelewesha Parallax. Kwa bahati mbaya, wazo hilo halifanikiwi, lakini ghafla wazo linamjia Hal anapouona jua. Haraka anaruka karibu na jua akimvutia Parallax. Parallax anakamatwa na nguvu ya mvutano wa jua na hawezi kutoroka. Hal kisha anapiga pigo la mwisho linalomtupa Parallax ndani ya jua na kumwangamiza. Akiwa amechoka kutokana na mapambano, Hal anaelea kuelekea jua, lakini anaokolewa na Sinestro, Kilowog na Tomar R. Wote wanarudi Oa ambako Sinestro anampongeza Hal kwa ushujaa wake dhidi ya Parallax. Hatimaye, Sinestro anakubali kwamba Hal ndiye mrithi wa Abin Sur na wanachama wa jeshi la Green Lantern wanasherehekea. Baadaye Hal anarudi duniani kwa muda na anamwambia Carol kuwa inapasa kusafiri kwa muda.
Anamwaga kwa herini na anaruka. Kule Oa, Sinestro anaelekea kwenye galaa ambako pete ya nguvu ya hofu imehifadhiwa. Anavunja kifaa kinachoihikisha na kuchukua pete. Kisha Sinestro anavua pete yake ya Green Lantern na kuvaa pete ya manjano, jambo linalofanya vazi lake libadilike kuwa la manjano na kumjaza nguvu inayotokana na hofu.
Hal alipitia tukio la kusikitisha sana lililomfanya hofu imtawale. Hata hivyo, nguvu ya mapenzi yake na dhamira imara vilimsaidia kuendelea na vilikuwa imara vya kutosha kumruhusu kuwa mwanachama wa Green Lantern Corps. Hii ilikuwa fursa kubwa zaidi kwake kusimama dhidi ya hofu alipopambana na Parallax ambaye hakuwa rahisi kushindwa. Mafanikio ya mapambano hayo yalimwezesha kujikomboa kutoka katika hofu na kuanza upya. Hata hivyo, tishio mpya linajificha gizani, kwani Sinestro na mipango yake mwenyewe. Je, unadhani Sinestro atakuwa tatizo kwa Hal na jeshi la Green Lantern? Tusubiri part 2 ikitoka tuone itakuwaje. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Green Lantern. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo, usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.